Wakazi wa eneo la Maragua katika kaunti hiyo ya Murang'a wameelezea hasira yao baada ya maafisa wa idara ya usalama kukosa kuhudhuria mkutano ulioandaliwa ili kujadili ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Mkutano huo ulioandaliwa kwa ushirikiano na mbunge wa eneo hilo Mary Wamaua ulikuwa na lengo la kutafuta suluhu kwa visa vya mauaji ya kikatili, wizi na ubakaji ambavyo vimeongezeka. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ni kwamba wameapa kufanya maandamano iwapo hawatahakikishiwa usalama wao.
Wakazi wa eneo bunge la Maragua walijitokeza kwa wingi katika mkutano huu wakitarajia kupata majibu kutoka kwa maafisa wa idara za usalama kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kikatili, ubakaji na wizi.
Tukaona gari inazunguka Maragua town ikisema mkutano umeahirishwa.
Hata hivyo, hakuna afisa wa usalama aliyejifikisha kwenye mkutano uliohudhuriwa na wakazi na mbunge wa eneo hili Mary Wamaua. Jambo hili likipandisha hasira miongoni mwa wakazi ambao walihisi kwamba usalama wao haupewi kipaumbele.
Sisi watu wakaaji wa Maragua tulikuwa tunataka kujua polisi kazi yao ni gani na wanafaa kufuatilia gani, tunafaa kufuatilia sheria gani.
Nikaambia DCC liwe liwalo, lazima tukue na mkutano ya security. Hii police station iko hapa ya Maragua, hakuna patrol inafanywa.
Wamesema kwamba ni muhimu kwa jamii kujadili matatizo yanayolikabili eneo lao, akihimiza kuwa bila ushirikiano wa idara za usalama, juhudi za kuleta amani na utulivu katika eneo hilo zitakuwa ngumu.
Wananchi watasema hii serikali iko poa, inawaangalia, na maneno ya security ni constitutional right yake. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka kukuambia haraka iwezekanavyo tupatie watu ambao wako ready kusimamia serikali yako.
Wamesisitiza kwamba lazima kuwe na mabadiliko katika uongozi wa maafisa wa usalama wa eneo hilo, la sivyo wafanye maandamano wakiapa hawatakubali kuendelea kuishi katika hofu.
Ni right yetu kuwa na peaceful demonstrations, na tutasema kama hatutaondolewa, starting with the county commissioner.
Wakazi wamezitaka idara za usalama kushirikiana na uongozi wa eneo bunge la Maragua ili kuhakikishia usalama wao. Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Na miezi 4 baada ya soko la